Majina naitwa Salmin Saleh Ngude, ni mwanafunzi wa kituo hiki cha ufundi hapa Mbezi. Toka nifikie hadi sasa nina miezi mitatu na maendeleo yangu naona ni mazuri toka nifikie hapa katika kituo hiki cha ufundi Mbezi. Niliamua kujiunga na kituo hiki baada ya kuona matokeo yangu ya kidato cha 4 hayakuniridhisha, na nikaamua tu kuliko kusubiria hadi mwakani niweze kurisiti, nikaona muda usiende bure, niutumie kwa ajili ya kutafuta huu ujuzi, na nikaona kituo bora ambacho kitaweza kunipatia mimi ujuzi ni hapa Mbezi. Ujuzi huu ama ufundi huu una manufaa mengi kwa vijana. Mimi ninawashauri vijana wenzangu wasiwe ni watu wa kukata tamaa, watafute ujuzi. Ajira, sidhani kwamba ajira hakuna, ajira zinapatikana, lakini ni wao wenyewe na kutumia akili zao. Maana siku hizi hata ukisoma bado utatakiwa tena kuja kutafuta kazi. Hivyo ufundi ni jambo la umuhimu na ni hazina sio kuisha. Na kingine ninachowashauri tena vijana wenzangu, waache matumizi ya madawa ya kulevya, bangi, kwa kukata tamaa kwa ajili ya kuona maisha ni magumu, kwani bado wanayo fursa, wanayo nafasi na muda wa kutosha kwa ajili ya kuweza kujitafutia ujuzi na kujitafutia kipato kwa ajili ya maisha yao. Pia tunashukuru serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia ambaye anatoa mchango mkubwa sana katika nyanja mbalimbali, kielimu, katika afya, katika michezo. Kwa ujumla tunamshukuru sana rais wetu, kwani yeye ameweza kutufanikishia mambo mengi sana katika nchi hii. Tunamshukuru sana.
Mimi naitwa Oscar Mapunda, ni mwalimu kituo cha ufundi Mbezi katika fani ya useremala. Kituo hiki kina fani kadhaa ikiwa ni science scheme ambayo inajumlisha vipengele vyake kama mwalimu alivyozungumza science scheme, lakini pia mimi nashughulika zaidi kwenye mambo ya useremala, ambako kwenye useremala pia tunashughulika na utengenezaji wa furniture zile ambazo za nakshi za kukaa ndani, tunashughulika na kupaua na shughuli zote tuseme zinazohusika na mambo ya mbao pamoja na mambo ya utengenezaji wa sofa. Kituo kina faida kubwa sana kwa vijana, hususan vijana wetu wengi ambao hawajamaliza shule ya msingi hawakubahatika kupata nafasi za kuendelea na masomo ya sekondari. Na tukiangalia ulimwengu wa sasa jinsi unavyokwenda, hata wale ambao wamemaliza sekondari hata kwenda vyuo vikuu nao wakimaliza wako mtaani pia wanahangaika. Kwa hiyo ni kituo ambacho kina faida kubwa sana kwa wananchi, na kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuvilinda vitu kama hivi na kuvisaidia. Na niseme tu kwamba inawezekana kabisa na sisi watu wadau wa serikali tuweze kutafsiri ndoto za Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine katika kusimamia majukumu kama haya. Yaani vituo kama hivi kwa mfano manispaa ya Ubungo vitakiwa viwe hata sio chini ya vitano. Kwa sababu vijana wengi tunajua kwa manispaa ya Ubungo kwa mfano ina sekondari nyingi sana, lakini vituo vya ufundi kama hivi kiko kimoja. Lakini vijana wakimaliza kwenye vituo kama hivi wanajiajiri. Kwa mfano katika fani ya useremala kuna vijana wamemaliza hapo wamejiajiri wengi sana. Huwa hatushawishi sana vijana wasome kwa malengo kwamba wakaajiriwe. Tunawafundisha na tunawamotivate kwamba wamalize waende wakaajiriwe, na mfano mzuri wako wengi sana wakimaliza wanaenda kujitegemea. Hilo ndo ambalo naweza kulizungumza kwa kuhusiana na fani ya useremala. Lakini kingine kwa wananchi kwa ujumla, wanatakiwa kulipokea swala la ufundi kwa moyo wa dhati na kupenda, na usione kwamba ni kazi labda ya watu ambao wamehangaika na maisha huko, baadaye wanasema labda waliofeli sana.
Wasomi wengi sasa hivi wanafanya mambo ya ufundi na maisha yao yanaenda, badala ya mtu kumaliza vyuo vikuu wako barabarani wanazunguka. Ni vizuri wakaja kwenye vituo kama hivyo wapate ujuzi, wajiajiri. Maisha safi yanapendeza.